Tena saundi babao. Bado mimi nakwenda kwa jina Falo DJ. Sasa niko na kapicha kapa. Bonge moja la picha kisha kwa advertise muda mrefu zaidi. Wasema picha inakwenda kwa jina Love Song of Illusion. Na sasa kumbuka iko chini ya Mgojosoni mwenyewe. Kwa usipate shida, usipate moto. Ngoma itanyoshwa sawa sawa zaidi. Hii hapa ni episode ya kwanza tu. Ikichuma bomba zaidi malisawa. Na hii sasa hizi picha inasambazwa na kitengo Movies Online kwa 0686414059 na kusaidia kuweza kuipata kazi hapa nje na ndani ya Tanzania. Hebu twende kwanza tupate kama mwongozo kidogo. Wasema kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ni general mwenye tamaa sana. Baada ya kuona taifa linazidi kuongozwa na familia za watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kifedha, aliibuka na kudai ya kwamba yeye ni miongoni mwa watu wanaotokea katika bloodline ya kifalme, hivyo anahitaji kuishika nchi, yani kuongoza kila kitu katika taifa, kutokana na kwamba anadai yeye ni chimbuko la kifalme, hivyo hakuwa na nafasi tena ya watu wenye fedha au wafanyabiashara waweze kuliongoza taifa. Baada ya kuibuka mnyabu mbuyu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Sajo, ambaye alihitaji kutenga na kukonka the empire. Na hii sasa shida ilikuja sehemu moja tu, katika watu ambao walishirikiana nao sana kisha na kupambana kulitetea taifa. Miongoni mwa jenerali mmoja mkubwa sana aliweza kuhitaji kwenda kumwangamiza kwa sababu alitambua huyo ni kizuizi. Lakini baadaye shida ilikuja kuwa kubwa sana, kwa sababu kama alicheza sehemu ambayo hakutakiwa kucheza. Hii hapa picha ni bomba sana, wasema Love Song for Illusion. Na hii sasa ni katika mikono salama zaidi ya Mgojosoni mwenyewe. Hebu 0686 cheki hapo 41 40 59, endelea kupata burudani bomba sana. Lakini pia picha zetu tunaziandaa katika quality, hivyo unaweza ukacheki tu hata kwenye flat yako ya nchi 350 unaangalia kitu kikiwa peru zaidi. Hii hapa ni ya Mgojosoni. Wasema picha inaanza na bwana mdogo mmoja anafanya shughuli za stadi za kazi, siku hizi wanasema anachora. Kwa hiyo pia babake ambaye anafahamika kwa jina la Sajo alikuwa pendezwa na hiki ambacho anafanya mtoto wake, hivyo alihitaji kwenda kumwangamiza, akidai ya kwamba yeye anatakiwa ajue siasa na upanga, kwa sababu hayo ndio maisha yake akiwa kama Clone Prince. Hivyo hakuna sababu ya kufanya vitu vya kijinga tofauti na kile ambacho anaambiwa mwongozo babake nini afanye. Hata hivyo bwana mdogo kwa alikuwa mbishi, aliweza kukutana na mkurumbembe kutoka kwa mzee, aligongwa sana nyingi, lakini moja kwa moja upande wa pili kuna binti karoho anaongoza kitu akijiona kama ni kajenero. Baada ya kumaliza kuwapiga wenzake, alienda kunyanyua bendera kakidai ya kwamba kameshinda. Hai sasa kuna mnyabumbu mmoja bodyguard alimuita binti huyo kwamba ni muda sahihi wa kwenda kusoma. Halo. Lakini ukiwa hapo sasa, nasikika taarifa ya kwamba General Yong Pyong Aki amerejea, ambaye ni babake na mtoto mdogo zaidi. Basi binti alifurahi sana anampata nafasi ya kumwona babake pamoja na mamake wakiwa wamerejea katika vita na wakiwa wamerudi wakiwa salama zaidi. Mama alikuwa anamuhimiza sana mtoto wake aweze kusoma, lakini mtoto tayari alikuwa ameadapti tabia za baba, alikuwa anahitaji kutumia upanga tu. Lakini pia mzee aliweza kumpatia binti kisu kidogo sana, kudai kwamba hiyo ni simbo ya Asatai, wewe ndo ambaye utakuja kuwa general mkubwa mwenye akili zaidi baada yangu. Ilikuwa ni maneno ya mzee tu juu ya binti yake. Hii hapa Song Love Illusion ya baba la baba. Huyu mwamba tulikuwa naye katika bichuno ile Slave Hunter ya Leader Again. Basi usiku wa leo mzee aliweza kumfuata kijana baada ya kumwadhibu sana. Anasema leo ndakwenda kufundisha namna ya kuwa mwanaume. Sijui kwa nini mzee anamaanisha kitu kama hiki. Lakini pia aliweza kushambulia nyumba ya yule general akidai ya kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao ni wasaliti wa ufalme, hivyo lazima alipe kwa kile ambacho anakifanya. Bodyguard alimpa taarifa general ya kwamba ameshaingiliwa hapa, ingekuwa ni vema aweze kuondoka. Lakini mzee baba alikuwa mbishi sana. General Park alihitaji kuonana na mnyabumbu.
Anasema nini ambacho kinaendelea? Hakuweza kupatiwa muda zaidi zaidi tu, ajikuta ameingia kwenye mikono ya mnyabumbu mwamba kuitwa Sajo, jamaa lenye tamaa madaraka. Nikamwambia ulikuwa hujui tu, hata mfalme tayari alishaangushwa, ila anaweza nikakupa ofa moja tu, kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa zamani. Itakuwa vema kama utakubali kuwa mjumbe wangu, na hiyo itakufanya uishi maisha mema zaidi. Lakini kama utashindwa kuonesha kile ambacho nakitaka mimi, utapoteza kila kitu, hata binti yako mmoja. Mwanaume aliona sio mbaya, anambia anahitaji tufanye sparring. Basi aliweza kuchukua panga aweze kupambana na mtu huyo. Lakini mwamba alijikuta kama anaingia kwenye mkenge. Mambo alianza kuwa mazito zaidi, kwa sababu mwanaume alikuwa fiti zaidi. Lakini kama amezidiwa, kazi mmoja aliweza kumpiga panga General Paki, hiyo kumfanya aweze kupoteza nguvu. Na hiyo tukio likiwa linaendelea, mtoto aliweza kushuhudia yote, nani ambaye anamtendea unyama baba yake wakati wa usiku. Binti alia sana, lakini alikuwa na chaguo tu. Ila alimwahidi mzee kitu kimoja tu, anasema sitakuja kusahau wakati huu, nakwambia hiki kile ulichokifanya leo, ipo siku nitakuja kukilipa. Baba aliamuru kwamba mtoto huyo pia aweze kuuawa, lakini mama ifanye jitihada zake kumweka mtoto nje ya geti, akimwambia ingekuwa ni vema kama angeweza kukimbia ili eneo. Na hata pia mama naye aliweza kushambuliwa na wanyabumbu, akaweza kumkatisha moto. Kizaazaa aliyesalia ni mtoto tu katika Satai family. Basi bibi baada ya kugundua atamkamata kwa vazi, akaenda kubadilisha mavazi, akavaa vazi la kijakazi, akaenda kujificha sehemu moja ndogo zaidi. Lakini ndani kulikuwa na ule chali alikuwa amejichimbia huko. Sasa mzee anakuja, maana anahisi kuna mchakacho umesikika huko. Baadaye bwana mdogo aliweza kutoka tu, na hapa alikuwa anahitaji kumsaidia bibie. Alisema nimemwona binti huyo. Mzee anamwambia kwa sasa yuko wapi? Bwana mdogo anamwambia ametoka kwa upande wa pili. Ina maana bwana mdogo aliweza kusaidia maisha ya binti. Basi mzee alimwamini kijana wake. Aliambia kwa leo umeweza kujifunza nini kwa yote ambayo yanaendelea kwa wakati huu, kwa sababu bado unaonekana una udhaifu, lakini pia bado unaonekana hujajifunza namna ya kuwa mwanaume. Basi mzee alichoma eneo lote ili asije akapatikana masalia. Hayo alimwambia baadaye ilikuwa ni furaha sana kwa upande wake, alikuwa anapewa masifa mengi sana ya ushindi kwa kile ambacho anakifanya. Na hii sasa kwa bwana mdogo kule alikofungiwa, kuna kitu ambacho kiliingia katika mwili wake, kilikuwa kina black magic. Sasa ni kama moshi ambao ulikuwa una miujiza fulani hivi. Tunaachana hiyo basi, tunakuja miaka 10 baadaye. Kuna wadada wana dance hapa. Lakini pia kuna binti mmoja ana dance kiumaili zaidi. Hatuwezi kujua binti huyu ni nani. Ila tutakwenda kujua hapo mbele ya safari. Alikuja hapa kwa mission moja maalum, sababu kuna viongozi ambao wanafanya kazi ya kuwauza mabinti kwa mtaalamu ambaye anaitwa Sajo. Aliweza kumdhibiti mtu huyo, lakini ukelele wa mtu huyo uliwapa nafasi walinzi kuweza kutambua kuna kizaazaa. Basi ilikuwa ni kamparanganyo sasa, bibi atawezaje kutoka katika eneo la walinzi wengi? Alijitahidi kupambana sana na watu hawa ili aweze kutengeneza nafasi ya kutoka, lakini pindi akiwa amelazwa chini aliweza kuingilia mnyabumbu mmoja kwa ajili ya kumpiga tafu binti ili aweze kutoka salama. Baadaye wakiwa wanatoka salama katika ile eneo, walifikiria kitu kimoja ambacho anaweza kufanya kwa wakati huo, kuweza kushuka na kuingia ndani ya maji. Basi upande wa pili katika soko akiwa ametoka kwenye kizaazaa kile, basi binti huyo alikuwa akiambambana akisema kwamba tangia mtu huyo ameshika nchi kumekuwa na shida sana ya njaa, uwizi na mambo amekuwa haendi sawa. Binti anafahamika kwa jina la Kira. Tutakwenda kujua mengi zaidi hapo mbele. Kumbuka hapa ni episode ya kwanza tu, kichuma bomba sana kinatoka kwetu pale DC Production, jumba la burudani. Huyo hapa babao Ite Mgojoson. Basi binti alikuwa anahitaji kwenda kulipia nguo yake. Sehemu moja aliona kuna fundi, lakini sasa kwa sababu alikuwa anaonekana kimaskini aliweza kubaguliwa. Sasa binti aliamua kupita kwa nyuma ili aweze kukutana na huyo fundi ambaye wanasema ni maarufu lakini anajificha sana. Baada ya kuchungulia tu aliweza kugundua mtu mbona ni wa kiume, kwa sababu wakati huo shughuli za ushonaji zilikuwa zinafanywa na wanawake. Lakini pia mtu huyo alivyomwona binti huyo alikuwa katika mshangao mzito zaidi. Sasa nini ambacho kinajiri katika sehemu inayofuata? Binti anasema aisee, mtu Mtu huyo ana ubaridi wa hali ya juu. Hii hapa ni episode ya kwanza ya mzigo bomba sana wapa White Love Song of Illusion, ikiwa natokea kwangu mimi Itefalu DJ. Asante sana kwa time yako. Tukutane katika episode safi inayofuata kwenda kuenjoy burudani bomba sana hapa. Lakini kwa 0686414059 tukipata kigongo hiki hapa kile oji kabisa kilichopigwa na madj wakali wote wa Tanzania Lesecha Yoshamita pa katika mikono salama zaidi, lakini burudani bado ikiwa natokea kwetu pale kitengo na baba na baba, tunazidi kukuletea muktadha wa picha bomba zaidi hapa. Hatimaye tukiwa na episodi safi kabisa, episodi ya pili tu, na ni baada ya kutamba na episodi ya kwanza, tunahitaji kujua muktadha wa mambo mengi sana ambayo yamejificha katika sehemu ya pili ya picha ambayo ilikuwa kwa jina Love Song of Illusion. Lakini kumbuka inatokea kwetu pale SDC Production, jumba la burudani. Hatimaye tuende tukaendelea kuenjoy burudani moja bomba zaidi, lakini ikiwa malizawa zaidi hii hapa kutoka SDC Production pale. Na hii sasa utaipata online tu kupitia namba ya simu ambayo iko chini hapo ya 0686414059 popote nje na ndani ya Tanzania. Ungana nasi katika burudani bomba zaidi hapa. Wasema Love Song for Illusion na baba la baba ndo naichapa kinyabumbu zaidi. Hebu tuguse pale ambapo tuishia katika episode ya kwanza. Wasema ulikuwa ni mshangao sana baada ya binti kuweza kujikuta mkia mwamba, na hapa alikuwa kuna kitu ambacho alikiona ni cha tofauti zaidi. Lakini sasa hata hivyo binti huyo aliweza kumrejesha katika hali ya kawaida, na lengo lilikuwa ni kuhakikisha tu anamtengenezea nafasi ya kuweza kumshonea vazi lake. Hayo pia binti aishusha sana na kitu ambacho anafanya mtu huyu. Agundua ni mtu ambaye anafanya jambo kwa siri sana, kiamini ya kwamba kwa mtu huyu ni kama mtu ambaye anazuiliwa kufanya kile ambacho anakifanya. Lakini pia kazi ya ushonaji kwa miaka hiyo ilikuwa ni kama kazi ambayo inafanywa na watu wenye jinsia ya kike. Lakini sasa mwanaume alikuwa tayari ana talenti kubwa zaidi, hivyo alikuwa anaipenda sana kazi. Hata hivyo binti aliweza kumpa ushauri tu, alisema siku zote hakikisha unakifanya kitu ambacho unakipenda, kwa sababu hiyo ndio njia ya kufanikiwa kwenye kile ambacho unakifanya. Na hata hivyo mshikaji aliweza kumrudishia binti mchoro, akisema kwa sasa hahitaji kuifanya design ya hilo vazi. Hata hivyo binti alimchimba binti sana, anasema mimi nitakulipa kiasi cha fedha, lakini pia kama utashindwa kufanya hiki nitaitoboa siri kile ambacho nakifanya katika ile eneo. Basi mwanaume kwa maneno fulani alikutana nafasi ya kuweza kukataa kile ambacho anaambiwa kwamba lazima kisha atengeneza nafasi kuweza kumsaidia bibie. Basi wazidi kusonga kitaalamu zaidi, pia uzidi kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo izidi kuwafikia wengi zaidi. Asiwe basi alikuwa na namna tu anaweza kukubaliana na kile kitu. Lakini sasa binti anamuita Ijai, hii ni kama kaka, lakini mshikaji aliweza kutambua kwamba bibi anafahamika kwa jina la Kila, na hata hivyo aliambiwa kesho tu binti Kila atakuja kulifuata vazi lake. Ilimshtua sana mwanaume, lakini hatujui kwa nini, ila binti kuna kitu ambacho alimwambia kuweza kumweka sawa katika kumbukumbu ya maisha. Sasa katika jumba la kifalme Enuchi alikuwa anamtafuta sana Prince. Anasema tumejitahidi kutafuta kila sehemu Enuchi Neon. Baba alikuwa anahitaji kukuona wewe. Basi bwana mdogo aliweza kufika tu sehemu ambayo mzee alikuwa anaendelea kula bata na familia na concubine wa pembeni. Anasema sijajua ni wapi ambako umeenda, lakini ni mtu ambaye unashindwa kunijibu kile ambacho nakuuliza kwa wakati huu, na wako ukipoteza muda juu ya kitu ambacho hakina faida. Sasa tafadhali wachane na hilo jambo, kwa sababu kwa wakati huu sina mudi nzuri zaidi. Basi yule concubine ambaye naye na mtoto wake wanamuita Consolate Chiong alikuwa anachochea chochea tu ili bwana mdogo aweze kudharaulika na kuweza kupata fedhea, kiamini mtoto wake anaweza akapata hiyo nafasi. Lakini hata hivyo kumkata moto mkali, anambia bana, nafikiri wakati sasa wa kufanya kile ambacho nakiona sahihi. Lakini pia mzee aliweza kuondoka na kusema hata hivyo nilijua tu kwamba ataniambia kitu cha namna hii. Anasema huyo siku zote amekuwa ni mtu ambaye Haonekani kama anatamani kuweza kuliongoza taifa. Hivyo nafasi itaenda kwa mtu ambaye ana uhitaji wa kuliongoza taifa. Lakini pia kaka yake sasa alimpiga biti sana bwana mdogo. Anasema kesho kuna mawindo, lakini itakuwa vyema kama utaweza kuungana na sisi. Mdogo anambia Ahyung Jin, yani baba zake. Anasema hata hivyo hujajua kiasi gani mfalme ananikubali sana mimi na sio wewe. Kwa hiyo nadhani unapoteza muda wako tu. Wewe alikuwa na cha kujibu zaidi. Sasa mambo anajinoa kujiweka sawa zaidi kwa ajili ya mashindano ya kesho. Lakini kila akijaribu anajiona kama ni mtu ambaye ana target. Basi majira hayo aliweza kufika mtu ambaye alikuwa anatakiwa awe kama ni mke wake wa baadaye. Anasema unatakiwa ufanye mazoezi ya kutosha zaidi kuhakikisha unakabiliana na hicho kitu ambacho kipo kesho, kwa sababu Grand Prince anaonekana Saju Yong yuko vizuri zaidi yako wewe. Sasa nini ambacho utafanya kuhakikisha unakuwa bora upande wake? Basi mwanamama alikuwa na mashaka zaidi. Anasema sijajua kwa nini unafanya yote haya, lakini kama naweza nikapoteza nafasi yangu, unaweza kuolewa hata na kaka mkubwa tu, mambo yakawa sawa zaidi. Unaweza kufanya kile ambacho kitakuwa sawa kwa upande wako. Ilimkata sana huyo ambaye alikuwa ni kama queen wa baadaye, baada ya kuambia maneno na bwana mdogo. Lakini sasa mama akiwa na ambamba huko, mzee alikuwa anakula bata tu kwa sababu anajiandaa kwa shughuli kali sana siku ya kesho. Hivyo watu walikuwa wanatumbuiza kitaalam zaidi. Kumbuka mtaalam Sajo ni mzee wa bata sana Nyamela ambaye alipindua ufalme. Basi majira usiku, Crown Prince alipata nafasi ya kuweza kujadiliana na bodyguard wake juu ya kitu ambacho kitatokea kesho. Anasema hata hivyo nimekuwa nikiwa nazidi kupatiwa manyanyaso, lakini sasa sioni kama na mudi ya kwenda kujumuika katika shughuli ya uwindaji kwa siku ya kesho, kwa sababu naona kila mtu anaamini mimi sitaweza. Basi pia majira usiku alipitia kamshono ambako alikuwa amepewa na bibi aweze kumdesignia vazi, lakini kuna namna tu alikuwa anaona Sam tu naye kama anaingia kwenye maisha yake kwa namna moja au nyingine. Basi alfajiri ya mawindo sasa aweza kufika Enuchi, na hapa alikuwa anajaribu kuuliza tu kama Prince aliweza kulala usiku au hakuweza kulala. Anasema kama alilala basi Akia atakuwa ameingia ndani yake, lakini sasa kama aliweza kukesha pasipo kulala, Akia hawezi akaingia tena kwa wakati huo. Huyo Akia ni nani ambaye anasadikika ana uwezo wa kuingia katika mwili wa bwana mdogo? Tukapata kujua habari yake zaidi. Hii hapa ni bonge moja la picha. Wewe tulia tu taratibu, uzidi kusogea. Basi Enuchi alipata muda wa kuongea kidogo na kijana. Aambia sasa inakuwaje juu ya shughuli ya mawindo ya leo. Bwana mdogo hakutia neno lolote. Basi mzee anajaribu kuuliza tu kama kijana anaweza akajumuika nao katika siku ya leo ya mawindo, lakini anamwambia samahani kwa hilo mkuu, sidhani kama atajumuika nasi. Basi walikuwa wanahitaji kuingia kwa ajili ya kufanya mawindo. Hizi ni kama sherehe maalum ambazo zinafanyika mara nyingi sana huko Korea miaka ya zamani, shughuli za uwindaji, yani mfalme na vijana wake. Mzee akiwa anaenda anashangaa ghafla kuna mnyabumbu anakuja na farasi kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Sasa najiuliza nani yule bwana mdogo Prince Yun. Leo amechangamka sana huyo. Leo anafika pale, mzee, sidhani kama ungeweza kufanya pasipokuwa na mimi. Hasa bwana mdogo mbona kama amechangamka mchangamko wa ajabu sana. Wanasema shughuli ya uwindaji ilianza. Basi kaka mkubwa alikuwa anaonesha uwezo sana, lakini sasa bwana mdogo alikuwa ni moto zaidi. Waambiwa alivuta hiyo moja. Ilimparasa mzee mzima blaza, lakini haikumletea madhara, kizaazaa zaidi. Basi mzee akiwa kwenye target huko anahitaji kumdondosha Odiga, alifeli, afu bwana mdogo akaja akaklia mambo. Mzee likacheka lisaje. Anasema huyu ndo mwanangu nayemjua mimi, hawezi kuwa boya boya zaidi. Lakini pia kaka mkubwa alipata mashaka sana, anasema uwindaji wake wa leo ni wa tofauti sana, na leo amechangamka sana. Yule boya boya kwa nini leo anaonekana amechangamka hivi? Bwana, tukutane katika episodi safi ya tatu kujua muktadha wa burudani bomba sana hapa. Bachuma inakuwa kwa jina la Love Song of Illusion ya kwetu sote. Tukutane katika episodi ya tatu tu kwenda kuenjoy utamu burudani bomba sana hapa ambayo inatokea kitengo pale. Lakini pia itakuwa vema zaidi kuzidi kulike, kucomment, kushare, kusubscribe ili kufanya mzigo uweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Kwa 0686414059 pale popote nje na ndani ya Tanzania utakwenda kuipata picha hii hapa inatokea kitengo. Hii sasa inasambazwa tu na kitengo Movie Online ambayo iko chini hapo, kwa hiyo itakusaidia kupata mwongozo wa namna gani utaipata picha hii hapa nje na ndani ya Tanzania. Hii hapa sound ya babao ni Tefalu DJ Gojosoni, au sio? Here we go, ciao. Yes, yedede. Tukiwa bomba, tukiwa safi zaidi, tuwazidi kutilika na kazi bomba zaidi hapa. Kwa kazi inatokea kitengo pale. Baba la baba ndo nazidi kusababisha kizazi zaidi. Hii hapa sound ya Falu DJ. Niite babao. Yente yente, au sio? Bora basi tuwazidi kusogea na kigongo bam bam zaidi. Hii hapa inaitwa Love Song Revolution. Na hii sasa tayari inapatikana kwa mfumo wa WhatsApp tu 0686414059. Mambo nazidi kwa bomba zaidi. Wasema nini hatima ya mkali sasa? Kwa sababu pia kuna mambo ambayo yamejificha zaidi. Inaonekana mtu huyu kuna nafsi ambayo anaingiaga ndani ya mwili wake kuleta mabadiliko ya tofauti zaidi, kwa sababu kwa sasa mkali amechangamka zaidi. Hayo mwamba pia alikuwa katika umbile la tofauti zaidi, huwa anafahamika kwa jina la Aki. Hebu tuguse pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita, kuendelea kupata muktadha burudani bomba zaidi hapa ya kwetu sote. Basi tunaanzia hapa. Ilikuwa ni kipindi ambapo ametoka kumaliza mashindano. Wewe amwambia tu kijana wake kwa sasa anahitaji kuchukua nafasi ya kuelekea sehemu moja hivi. Na wewe pia imwambia tu uangalifu ni kitu ambacho anatakiwa nacho makini zaidi. Mdogo alipata wenge. Inakuwaje huyu boya Sajo Yuni amechangamka namna hii? Na sasa upande wa pili binti anawasafisha watu. Aha. Ilikuwa ni katika kaulingo kamoja huko. Nabii ambaye anapambana sana, lakini kabla hajamaliza mapambano yake aliweza kuingilia mwanaume anaitwa Akie. Sauti zinasikika zikidai kwamba Akie zibaki. Sasa ilikuwa ni pambano kati ya mkali ambaye anakwenda kwa jina la Akie na binti sasa ambaye anakwenda kwa jina la Dalbon. Hapo mambo yalikuwa hapo sawa zaidi. Sasa bia kila akipeleka anaguswa tu, alafu mwanaume anaruka kando anamkataa namna hiyo. Kizaazaa kisanga na mwana zaidi. Basi alikuwa ni kama madharau tu. Waambiwa kila akipeleka bibia mambo yanazidi kuwa tight zaidi. Na sasa mtu baada ya kumkata kidogo binti katika eneo la vazi lake, aliweza kugundua mtu huyo ambaye alikuwa anapambana naye hapa alikuwa ni wa jinsia ya kike. Ilimshtua sana mtaalamu wa kike. Na hii pia ilikuwa ni mara ya kwanza tu kupata nafasi ya kumuona bibie. Nasikia binti anafahamika kwa jina la Dalbon. Basi watu waliwa sana siku ya leo, kwa sababu binti walikuwa wanamwamini, lakini akienda alikuwa bingwa. Sasa binti anashuka katika bamboo tree huko, anahitaji kubeba vitu vyake asepe. Lakini sasa kabla hajasepa, akakuta mwanaume ametokea kwa upande huo. Mwambia nini ambacho unafanya? Na sasa kwa wakati huu tu ana ofa juu ya kile ambacho ulikuwa unakipigania, ila nitakupatia mambo hii kama utafanikiwa kunionyesha sura yako. Huyu binti alikuwa mtata, aliweza kumchafua mwanaume. Ambia hivyo, naye pia unaonekana uko bomba zaidi. Lakini wakati huu niko busy sana. Vipi sasa juu ya lile vazi ambayo nikupatia uweze kulimaliza? Mambo nawashangaa sana. Anasema wewe ni Sajo Yun ambaye anafanya shughuli za ushonaji wa mavazi. Anasema imekuwaje umeweza kunitambua kwa urahisi kiasi hicho? Kumbuka huyu ni Aki yuko ndani ya mwili wa Sajo. Basi binti alimpa kamwongozo kadogo tu kwa kusema nakumbuka kumbukumbu ya kile ambacho kilitokea nyuma. Na hii sasa nahitaji kwa wakati mwingine nikute umemaliza kunishonea vazi langu. Huyu hapa ni Aki sasa anagundua Sajo Sauni ambaye wanafanya mambo za ushonaji. Bwana picha ilikuwa kwa jina Love Song of Illusion. Na sasa anatokea kitengo hapa. Baba la baba ndo nazidi kusababisha kizazi zaidi. Hii hapa yetu sote.
Wasema kulikuwa na sherehe fulani kubwa sana ya baadhi ya viongozi wa Kinjoi. Lakini sasa binti katika ile eneo pia aliweza kuiba funguo akiwa na kikosi maalum sana ambacho anashirikiana nacho katika shughuli za harakati zaidi. Hapo alikuja kwa ajili ya kuiba chakula tu, kwa ajili ya kwenda kusambaza katika maisha katika maeneo ya mji mzima, kwa sababu watu walikuwa na maisha magumu zaidi, watu wa chini. Hivyo ilikuwa na nafasi yao kutoa ushirikiano kwa ajili ya kuwasaidia watu wa kipato cha chini kuweza kukidhi mahitaji yao, kutokana na kwamba watajiri walikuwa wanatumia madaraka kwa kujinufaisha wao. Lakini sasa unaambia siku inayofuata alfajiri na mapema, binti akiwa katika maktaba moja hivi aliweza kukutana tena na mkali wa zamani, mkali Akie. Huyu mwamba alikuwa anahitaji sana aweze kujijua zaidi, apate habari za Sajin. Ni binti alipoweza kupima mapigo ya moyo ya mtu huyu, akagundua ni wa moto, afu yuko nomo sana. Akasema basi umeweza kulikava. Lakini sasa kumbuka, huyu mwamba ni feki, yaani ule mzimu wa Akie uko ndani ya mwili wa bwana mdogo ambaye anakwenda kwa jina Sajuni. Kisanga na mwana zaidi. Lakini pia binti aliweza kumbuka baadhi ya kumbukumbu tu ya yale yote ambayo tokea kwa siku ya leo. Leo akiwa katika eneo la mazoezi, akuja mtaalamu mmoja huyo. Basi unaambia kitu cha kushangaza, huyu ni braza wake na bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina Sajo, anaitwa Prince Yuni. Sasa anaungana vipi na bibie? Anasema nimekuahidi tangia muda mrefu zaidi, lazima tukamilishe juu ya mapinduzi ambayo tunahitaji kuyafanya. Basi alikuwa anatoa mwongozo tu namna ya kwenda kufanya maangamizi ya mfalme, akiamini ya kwamba yeye anaweza kupata nafasi ya kuwa mfalme. Sasa kwa nini bwana mdogo huyo anahitaji kumwangamiza babake? Kwa nini anahitaji kumsaidia bibie? Lakini binti alikumbuka tu juu ya kisu ambacho aliachiwa na mzee wake, kwamba hii ndio ishara au kumbukumbu ya maisha ya Sata Estate. Kwa baadaye binti anatakiwa aje alipiganie taifa. Lakini sasa pia upande wa pili ilikuwa ni happy birthday ya mfalme, yani kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Nyang'au Sajo. Mzee wa kizaazaa zaidi. Lakini pia ndo mpango ambapo ulipangwa siku hii ya kumbukumbu yake kuzaliwa, akina Prince Yun wamejiandaa kwa ajili ya kumwangamiza mzee. Bwana mdogo anataka kufanya mapinduzi. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu mwamba kuitwa Sajo Yun. Lakini sasa ndani yake kuna nafsi ya Kie. Nuchi anamcheki anasema huyu bora kama sio yeye huyo. Mbona kama sio yeye? Yeye ajiuliza baadaye na kujijibu mwenyewe. Anasema lakini Akie lazima atakuwa amelala. Yaani mzuka wa Akie inasemekana utakuwa umepumzika. Basi wataalamu waisha andaa mission kupitia namna ya wale watu ambao wana dansi. Binti alikuwa ni mtu ambaye ameingia miongoni mwao kama mtu wa kudansi tu. Lakini pia mkali aliamini ya kwamba kutokana na uzuri wa binti lazima mtaalamu Sajo mfalume Nyang'au zaidi ataingiwa na tamaa kuweza kumchagua binti awe kama concubine kumfurahisha siku yake ya kuzaliwa. Anasema lakini sasa itakuwaje kama utafeli kwenye hiyo mission? Alisema lazima tutatumia plan B kisha tunamaliza kila kitu. Lakini pia mtu huyo alidai ya kwamba yeye anachohitaji ni kumpindua babake kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lakini pia binti kumbuka na gaza sana na mtu huyu kwa sababu aliweza kuangamiza familia yake, yaani bibi Keira. Na sasa upande wa pili kwa Mnyabumbu Akie anachezwa na machali, kuna feeling ambazo zinaingia katika ubongo wa akili yake. Basi baada ya burudani, mtaalamu alikuwa anahitaji kuchagua tu goli wa kuweza kupumzika naye siku ya leo. Basi baada ya kufika katika ile eneo, haicha kushangaza baba la baba alimpisha binti, ni kwamba bibie aliweza kumluka akaenda kumchagua mtu mwingine. Wanasema ni mission incomplete. Iliisha kuwa impossible mission sasa. Binti ajiuliza nini ambacho anafanya, lakini akaamua stay kwenye plan B. Basi bibi aliweza kutoka katika lile eneo na kuifuata plan B. Sasa upande wa pili inaandaliwa hii inaitwa banquet, kama viswing pool vya zamani zaidi, sehemu ambapo mtoto lazima ajioshe. Hapo ndo sehemu ambayo mfalme anakuja kupumzika katika maji fulani ya moto. Sasa bibi akiwa ametulia tala bintibu ameshafanya exchange, anaamini mtu ambaye anakuja ni Sajo. Lakini cha ajabu zaidi, kutana kitu cha ajabu. Kwanza alipigwa na mvukwe, pamoja na kwamba anadai ya kwamba Sajo, ilikuwa ni lazima niweze kuchukua maisha yako kwa siku ya leo, na mbingu iliweza kushuhudia kile ambacho ulikifanya miaka mingi sana iliyopita. Lakini sasa kitu cha kushangaza zaidi, mtu ambaye alikuja hapa alikuwa ni mtaalamu akie zaza zaidi. Sasa ilikuwaje kwaje? Basi wasogezwa mbele. Sasa binti anakuja kuamka, anajikuta ashabadilishwa nguo, alafu yuko katika jumba la kifalme. Anauliza wapi hapa? Mjakazi wake anamwambia wewe kwa sasa umeshapata nafasi ya kuolewa na kijana wa kifalme, anasema anaitwa Consotio. Ngoma limechenji zaidi. Sasa binti anajiuliza mimi nimekuwa concubine wa nani? Anasema ni concubine wa Prince. Hii ilimshangaza sana. Alafu Prince mwenyewe anakuja mkali huyo hapa akie akiwa ndani ya mwili wa Prince Yun Sajo. Binti kwa sasa kama dishi limeyumba, kumbukumbu hazijakaa sawa zaidi. Lakini tu anasema mimi ni mtu pekee ambaye najua nini ambacho kilitokea yale majira ya usiku. Kama kuna namna ambayo alifanya mambo fulani mauchawi kumchanganya bibi asije kupata kumbukumbu yoyote kile ambacho kimetokea. Sasa binti mission inaelekea utatani sasa, kwa sababu yeye kwa sasa hana kumbukumbu yoyote na misheni yake ilikuwa ni kumwangamiza mzee mzima Sajo babake na yopa mtaalamu. Lakini sasa ni yake katika nafsi ya Prince Yuni. Hiyo hapo katika episodi safi ya tatu. Tuguse kajaramba ili katika episodi ya nne tu ili kujua mengi sana ambayo yamejificha. Ukapicha nitoka kitengo pale DC Production, jumba la burudani. Kisha Talo Bintibu nazidi kuifuatilia picha ya hapa, kwa sababu tunaipangilia katika mpangilio ambao utakusaidia upate kuielewa. Moja ya picha moja kali sana, jitahidi kunisikiliza tu uweze kuelewa utamu. Hii hapa picha bomba zaidi hapa, wasema Love Song of Illusion, natokea DC Production pa jumba la burudani. Lakini pia ipo ile ambayo imetafutiwa na madj wote wakali wa Tanzania no 0686414059 utaipata nje na ndani ya Tanzania no. Hii hapa ni recap by Falu DJ. Okay, kamsamida. Michezo hiyo. Hatimaye tena katika episodi safi zaidi ikiwa ni episode ya 4 zibobomba sana ita Love Song of Illusion. Na hii sound ambayo unasikia ni babao, sound ya Falu DJ kwenye kipaza kama kawa kama dawa kama kawaida, sio? Na tuendelee kuchapa jaramba moja bomba zaidi hapa. Lakini kitengo lando habari ya mjini 0686414059 utatupata popote nje na ndani ya Tanzania hapa. Hii hapa sauti yao, sauti ya Mgojosoni. Hebu tunge pale ambapo tulishia katika episode ya 3 ili kupata utamu wa vanilla. Basi warudi nyuma kidogo kujua nini ambacho kilitokea siku ile ambapo binti alikuta ameamka akiwa tayari yuko katika nafasi ya concubine. Ilikuwa hivi. Basi bwana mdogo alimwomba mzee wake sana, miongoni mwa watu ambao alikuwa amechaguliwa leo kwa ajili ya swala la kudansi, aliomba apate nafasi ya kuweza kupumzika naye. Mzee alifurahi sana na alijigamba ya kwamba hatimaye mtoto wake saizi anazidi kumpatia furaha tu kwa kile ambacho anadai anaonyesha ni mwanaume wa nguvu zaidi. Na kumbuka hapo ni mtaalamu wa kie, sio yule boya boya yule. Basi aliweza kupulizia vitu fulani ambavyo ndio viliweza kuingia sehemu ambayo alikuwa binti na kumfanya binti ajikute anapoteza ile stamina ambayo alikuwa nayo. Lakini mtaalamu aliweza kutambua kwamba huyo bibi ana kisasi kizito sana na mtu ambaye kwa sasa ni kama babake, lakini sasa yeye huyo anaga mshua kwa sababu yeye ni haki yeye, nafsi tu ambayo inatumia mwili wa bwana mdogo. Tunaonga basi baada ya kupata kama mwongozo kidogo ili mambo yasikuchanganye zaidi. Ndio pale sasa binti ambapo aliambiwa na mtaalamu kwamba yeye anaitwa Keila. Lakini pia binti aliambia kwa sasa sina chochote ambacho nakijua, lakini je, unaweza ukaniambia machache juu ya yale ambayo yananihusu mimi? Wanasema kati yetu sisi kila mmoja anamtambua mwenzake vyema. Aha. Anasema lakini wewe ulikuwa ni mtu ambaye unafanya shughuli za udansi, yaani ulikuwa ni dansa tu wa shughuli maalum. Hata hivyo bibi alimuuliza tu, na maana hiyo ndio ilikuwa sababu ya yeye kutengeneza nafasi ya kuweza kunichagua mimi. Anasema mdogo mdogo tu takwenda kujuza vile ambavyo unahitaji kuvijua, lakini niambie kitu kimoja tu, unaniamini mimi? Bibi alimwambia ndio. Basi mwanaume alifurahi sana baada ya kusikia kwamba binti anasema anamwamini yeye. Sasa upande wa pili kwa Enuchi, Anamfuata bodyguard, anamwambia mimi na wazo, lakini pia na ushauri, kwa sababu kuna kitu Jijion, yani bodyguard anaitwa Jijion, anasema kinachoenda nafikiria kiko sawa. Huyu hapa tulionaye sasa ni Akiae. Leo ukiwa unapiga ule umbea sasa, kuna wale wafanyakazi ambao wanatoka upande wa Malikia. Kuna mmoja alikuwa anasikia maongezi yale, lakini pia mtaalamu alianza kupata wasiwasi juu ya kizaazaa ambacho kilikuwa pale. Basi binti moja baada ya kupata umbea aliweza kupeleka upande wa pili kwa mke wa kwanza wa mtaalamu ambaye ni Crown Prince. Anasema tayari ameshaweza kutengeneza nafasi ya kuleta mwanamke mwingine katika jumba la kifalme. Lakini sasa yale akiwa anaendelea, anaingia mama sasa, mama la mama, mama wa kijana, lakini ni mama wa kambo tu. Anasema najua kwa wakati huu unaumia sana kwa sababu umeweza kusogezewa mke mwenza. Lakini sasa usiku na mchana tu watu hao waliweza kuspendi zaidi ya siku 3 walikuwa wako pamoja. Lakini binti amwambia hata hivyo, pamoja na kwamba unasema hivyo, mimi ni mke wa kwanza wa Crown Prince na nina haki ya kumchagua concubine ambaye atakuwa sahihi. Basi huwa kuna kamchakato kamchujo wa kuwateua watu ambao wanaweza wakawa ni maconcubine, na hilo swala huwa linasimamiwa na mke wa kwanza wa Crown Prince. Basi hata hivyo binti kwa wakati huu kwa sasa kwamba kumbukumbu katika akili yake iko sawa. Lakini sasa pia mtaalamu wa kie alipata taarifa ya kwamba concubine atakwenda kupitishwa na Crown Prince. Lakini sasa shida ni kwamba anajua yeye endapo atatoka, mtaalamu Yuni akirejea anaweza akashangaa juu ya mambo ambayo yatokea ndani ya muda mfupi zaidi. Hivyo anapambana kutengeneza nafasi asije akatengeneza nafasi ya kuweza kupumzika, mtaalamu akaweza kurejea, yani Prince Yuni yule boya boya mshonyaji, lakini ni mashine ya kazi wanamuita Kie. Anasema najua nyie wote hapa mnachofanya ni kama kunikejeli tu. Najua siku zote mko upande wa Sajo Yuni, yani yule ambaye mwenye mwili wake sasa. Anasema sasa ni nini ambacho nahitaji tukufanyie mfalme? Lakini pia upande wa pili mtaalamu Nyabumbu anapata taarifa kutoka kwa mama yake ya kwamba Crown Prince tayari anaonekana kuna mtu ambaye amemchagua, hivyo akae mkao wa kula, maana mambo yanaweza kubadilika zaidi. Ile nafasi ambayo anaipigania kwa muda mrefu inaweza ikapotea. Mtaalamu aliweza kufunga safari kufika katika kitengo cha mapinduzi ili kuzileta zile habari. Anasema katika ule inaonekana hakuna mhalifu yeyote ambaye alikamatwa. Lakini sasa na wasiwasi juu na habari ya Keila. Sijajua nini ambacho kinatokea kwa upande wake, lakini sasa na mashaka sana. Nawaambia upande wa pili majira usiku bibie anahitaji kutoka hapa katika ile eneo ambalo imehifadhiwa. Lakini sasa akiwa nje anashangaa sana ile jumba la kifalme. Na kwa sasa amepoteza kumbukumbu yake, hivyo hajui nini ambacho kilimleta hapa. Lakini anajishangaa kwa namna gani amekuwa chapu, yaani amekuwa mwepesi namna hii. Anacheza tu na Nyatulo ambao anajaribu kumzuia. Yaani mwepesi kama kimbunga. Ina maana ya lazima kuna sehemu alitokea. Lakini pia binti kuna kitu ambacho alikishuhudia. Aliona kuna chemba moja asili sana ambako kuna kama watu wanaingia. Na hiyo watu walikuwa wamemletea ripoti mtaalamu. Wanasema leo kulikuwa na uvamizi wa Black Ninja wa kiume. Lakini mtu aliuliza, mna uhakika juu ya huyo mwanaume ambaye mnamzungumzia au mmemix mambo? Basi upande wa pili kwa binti azidi kumbuka vitu mbalimbali tu. Lakini sasa shida ni kwamba kumbukumbu yake haijakaa vyema. Amejikuta tu yuko katika jumba la kifalme. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu anahangaika kutafuta nafasi ya kuto kupata usingizi ili Prince Yuni aweze kurejea, kwa sababu anajua mwanaume akirejea ataharibu mambo. Ni zaidi ya siku 3 mwanaume ana control mwili wa mwenzake. Lakini sasa anahangaika namna ya kutengeneza nafasi asije akatoka katika umwili kwa wakati ili mwana mdogo asije akaharibu mambo. Kumbuka yeye mtaalamu wa kie tayari ameshampenda sana bibie kwa kufahamika kwa jina la Keila. Basi aliomba awekewe maji ya baridi na ubarafu mwingi ili asije akapata nafasi ya kuweza kupata usingizi. Lakini hata hivyo aliwapa onyo sana, anasema hata akiondoka hakikisha wanafuata kile ambacho anakisema. Lakini sasa wanakuambia upande wa pili, mtaalamu Enuchi alimshauri mzee mzima kwamba aende kwa mganga mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Chungta. Huyo ataweza kuwapatia mwongozo sahihi wa kuweza kujua nini ambacho kinaweza katokea kwa baadaye zaidi. Hivyo lazima hakikisha anatafuta nafasi ya kwenda kumdhibiti bwana mdogo Akie. Lakini pia anakumbuka miaka ya nyuma zaidi, pindi ambapo nafsi ilikuwa inaingia yeye bwana mdogo Akie, Prince alikuwa anabadilika zaidi. Na watu hao wana vitu viwili tofauti.
Mmoja ni mshonaji, lakini mmoja ni mpambanaji zaidi. Anasema mi siwezi kuwa Sajo, mimi ni akiae. Anasema lakini tangia alipokuwa mdogo akiwa na alio, kuna mtu ambaye alikuwa na uwezo control hizo feti zote mbili, hivyo tukiweza kufika kwa mtu huyo tutaweza kupata mwongozo ambao utatusaidia tu kufanikisha juu ya kile ambacho tunakihangaikia. Basi moja kwa moja mpaka kwa shamani wanamwita Chungta. Anasema basi jambo lenu kwa wakati huu siwezi kulifanya kwa sababu wakati umeshapita na ni miaka mingi zaidi, na mtu huyu kwa saizi sidhani kama naweza nikawa na tumaini la kufanya kitu chochote. Ingekuwa ni vema kama mngetafuta njia nyingine, lakini pia mngeondoka. Lakini watu hao walimwomba sana mtu huyo, wakidai kwamba yeye ndo msaada pekee wa kile ambacho kimesalia katika maisha ya baadaye ya Prince. Lakini baadaye aliweza kugeuka na kuingia katika jinsia ya kike. Mtu huyu huwa anabadilika, ni ushamani, anaweza akaja kwenye jinsia mbili tofauti. Basi aliweza kuwakubalia kwa namna fulani ndogo zaidi. Lakini sasa upande wa pili, mtaalamu anakumbuka kumbukumbu nyingi sana na bibie, na kwa sasa yuko tayari kuweza kuachia umwili, anahisi mambo yatakuwa sawa zaidi. Lakini sasa wenzake washaenda kwa mtaalamu ambaye ni shamani, yaani mganga aweze kumdhibiti mtu huyo. Unafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata, episodi ya 5, mzigo bomba sana wapa wasema Love Song for Illusion. Ari hapa sound ya baba au sio? Kama kaka kama dawa kama kawaizo. Hiyo hebu tuguse katika episodi safi inayofuata ili mambo yazidi kutaharabindadi. Kamsamida.